To my channel. And also press this bell icon.
Ambayo inajaribu kurejesha matumaini ya ambayo yamepotea kwa kipindi kirefu. Nadhani kuna kazi kubwa ambayo inafanyika uwanja wa mazoezi, then hii hapa inakuwa wanakuja kuhitimisha. Wameutawala mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, jambo ambalo liliwafanya Fountain Gate waonekane kwamba ni timu dhaifu mbele ya Simba, lakini nadhani ni ubora ambao Simba walikuwa nao hii leo ambao umefanya matokeo kuwa hivi. Simba hawakuwa na cha kupoteza zaidi ya kutaka matokeo ili kuendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri, lakini pia kujaribu kuangalia namna ambavyo wanaweza kukompiti na Young Africans ambayo iko kwenye ubora. Steven Mukwala anafunga hii leo, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na mashabiki wengi kwa kipindi kirefu. Nadhani kuna wachezaji ambao tayari unaweza kusema wameshaanza kuingia kwenye mfumo wa kocha, na ni kitu ambacho kocha kwa hivi sasa anajivunia kuona wachezaji wake wanafanya kile ambacho anakihitaji. Mwalimu anapokukopesha imani, maana yake unatakiwa kumlipa kwa kudhihirishia ule ubora ulionao ambao umemfanya yeye kukuamini na kukupa nafasi. Kila mchezaji anajaribu kufanya majukumu yake kwa asilimia kubwa, na asilimia kubwa ni kama wamefanikiwa, kwa sababu kila mchezaji anaingia anaonyesha jitihada kwenye kujituma, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo anaweza kutengeneza kitu kitakachomfanya kocha aendelee kumwamini na kumpa nafasi. Wachezaji ambao wamekuwa wapate nafasi leo wamepata na bado wameendelea kuimprove kuonyesha kwamba wanatamani kufanya kitu zaidi ya hiki ambacho tumekiona. Ukiacha mabadiliko ambayo yamefanyika hii leo, nadhani yamechangia kwa asilimia kubwa sana Simba kuibuka na ushindi mnono hii leo. Baada ya Joshua Mutale kuumia, kocha alilazimika leo kuanza na viungo watatu kwa maana ya Awesu Awesu pamoja na Debora Fernandes Mavambo, mbele yako ukiwa na Jean Charles Ahoua. Kuna kitu ambacho kilienda kuongezeka baada ya kocha kuanza hivi leo, kwa sababu wachezaji kocha ameenda kuongeza ubunifu kwenye kutatua namna gani ambavyo anaweza kupenya kwenye ngome ya Fountain Gate kuweza kupata matokeo, kwa sababu ni dhaifu ambalo limekuwepo kwenye mechi ambazo amecheza. Alikuwa anatengeneza nafasi nyingi, lakini bado alikuwa anashindwa kuzitumia. Lakini kwa leo wachezaji wameweza kufanya jukumu lao la kutengeneza nafasi na uzuri wamezitumia. Jean Charles Ahoua anaondoka man of the match leo, nadhani alistahili kazi ambayo ameifanya, kila mmoja ana doubt kwa hivi sasa. Kuna wakati unahitaji kulalamikiwa, kwa maana unahitaji pressure kutoka kwa mashabiki ili kuamshe uweze kufanya kitu, lakini namna gani ambavyo utaipokea, kama utaipokea kwa negative ama positive, ni vizuri zaidi ukipokea kwenye positive, kwa sababu itakujengea wewe ile shauku ya kutaka kudhihirisha ubora ulionao na kujikuta unabaki kwenye mioyo ya mashabiki ama kuwa chaguo la kwanza la kocha. Nadhani kocha ameendelea kumwamini Ahoua kwenye mechi zote ambazo mashabiki walikuwa wanaona ni kama hafai. Nadhani kuna kitu kikubwa ambacho aliona kutoka kwake. Isivyo bahati, mashabiki huwa hawana subira, na sio Tanzania. Asilimia kubwa duniani mpira, mashabiki wanahitaji kuona mchezaji anawapa kile anachokihitaji bila kujali mazingira ambayo utayapitia. Kwa sababu ili mchezaji ufanye vizuri inabidi ukubaliane na kila kitu, mazingira, lakini pia mfumo wa kocha na namna gani ambavyo utatengeneza maelewano na wachezaji wenzako, jambo ambalo kwa shabiki yeye alitambui hilo. Lakini pia ukiachana na professional mchezaji ambaye wao yani huwa wahitaji nguvu kubwa kuingia kwenye mfumo ama huwa wahitaji nguvu kubwa kuingia kwenye mbinu za kocha, miongoni mwao kama Debora Fernandes Mavambo, lakini wengi wao huwa wanahitaji msaada wa kocha kufuata maelekezo ili waweze kutoa kile walichonacho. Nadhani wamestahili Simba kuibuka na ushindi mzuri leo kutokana na performance ambayo tumeiona, lakini muunganiko ambao unazidi kutengenezwa, nadhani kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kitakuja.
Bwana Steven Mukwala ameingia kambani kwa mara ya kwanza kabisa. Mashabiki walikuwa wanapiga kelele kwamba hapa Simba wamepigwa, lakini tumeona uwezo wake. Unadhani kwamba hili goli linaweza likampa confidence na kufanya vizuri zaidi?
Hiyo ni uhakika, yani kwa striker yoyote ama mchezaji yoyote anavyofunga kuna kitu ambacho anakiongeza. Kama si kuwa na confidence, lakini ataongeza ile shauku ya kutaka afunge tena.
Dibla Fernandez Mavambo anafunga kwenye Simba Day. Unaona baada ya hapo mechi zote ambazo amecheza kwenye kiwango cha juu. Anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Anabadilishiwa wachezaji lakini bado ana kiwango kizuri. Amecheza na Steven Okejepha, Mzamiru Yasini, ileo akamaliza na Yusufu Kagoma, lakini bado yupo kwenye kiwango kizuri. Wachezaji wote nadhani wana shauku na kutaka kufanya kitu kikubwa, kitu ambacho kinamjengea kocha uweledi wa kuendelea kufanya kazi yake kwa asilimia kubwa. Yaani hivi wachezaji wanavyofanya hiki kinamfanya kocha aendelee kujiamini na kuamini kwamba haitakuwa ngumu sana wachezaji kupokea kile anachowapa uwanja wa mazoezi na kudhihirishia uwanja kwenye mechi za kimashindano. Nadhani wachezaji wengi sana ukiwatazama huoni kama kocha anatumia nguvu kubwa sana kuwafanya wacheze vizuri, miongoni mwao kama Hamza, na kuna wakati unatakiwa uchukuliwe kawaida ili ndio uweze kuonyesha kitu kizuri. Hamza fullback ambaye hakuwa anazungumzwa kwa huo ukubwa, lakini technically namna ambavyo unamtazama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha kuna kitu cha ziada ambacho anacho, na ndio maana kocha ameendelea kumwamini na kumpa nafasi na si Chamou Karaboue.
Yusufu, kumekuwa na maneno mengi sana hasa hizi timu mbili kwamba inaposhinda goli nyingi sana wanasema basi wamepiga kibonde. Kwa Simba Sports Club mpaka sasa wana clean sheet, hawajaruhusu goli lolote, wana goli 7 wamefunga, hawajafungwa goli hata moja. Tunaweza kusema Simba amekutana na timu zilizo dhaifu au ni uwezo wa Simba kwamba uko imara zaidi?
Nadhani Simba ameimarika zaidi kwa msimu huu. Sidhani kama kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kwa kipindi cha nyuma, kwa hivi sasa ameweza kupungua kwa asilimia kubwa. Na sidhani kama kuna timu ambayo ni kibonde kwenye ligi, kwa sababu kila timu inapoingia kwenye mechi matamanio huwa ni kushinda au kutoa sare kama ambavyo ipo kwenye hizi timu za madaraja ya kati. Lakini ubora ndo huwa unakwenda kuamua nini ambacho utakipata kwenye mechi husika. Simba wameimarika na inawasaidia hivi sasa kuongeza gap kubwa na wapinzani wao ambao hadi hivi sasa wameshacheza mechi za ligi. Unazungumza kama Tabora, unamzungumzia mtu kama Singida, Black Star na wengineo. Si kama wamekutana na timu dhaifu, lakini ni ubora ambao wanao, na hili uamini kwamba ni ubora. Timu Fountain Gate namna ambavyo imecheza hata mechi ya kwanza hawakuonyesha kwamba wanapishana sana na Simba, lakini Simba wanaweza kutumia ubora na ubunifu wa wachezaji walionao kukufungua. Kwa maana wewe unaweza ukakaa nyuma, lakini Simba nao huo ubora wa kufungua na kujikuta unafanya makosa ambayo yatainufaisha klabu. Lakini Simba akiamua kukaa nyuma, ni ngumu hizi timu za madaraja ya kati kuifungua, japokuwa huwa inawezekana. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wamekutana na timu dhaifu, lakini wanapaswa kupongezwa kwa hiki ambacho wanakipata kwa muda mfupi ambao kocha amekaa na timu, wachezaji wengi ni wapya, lakini ameweza kutengeneza kitu ambacho hivi sasa kinamletea matokeo mazuri uwanjani.
Bwana Valentino Mashaka, striker huyu wa Simba Sports Club, goli 2, mechi 2, goli 2. Tutegemee kitu kikubwa kwa Valentino Mashaka msimu huu?
Ya, kwangu mimi nadhani tutegemee kwa wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na Simba, na niwe tu muwazi, hii scout ambayo imesimamia usajili wa Simba msimu huu nadhani wanastahili pongezi kubwa, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji ambaye wamesajiliwa msimu huu uone kama ni mchezaji ambaye atakuwa mzigo kwenye mfumo wa kocha pamoja na klabu kwa ujumla. Kila mchezaji anafanya jukumu lake, kila mchezaji anapopewa nafasi anajaribu kuibeba imani ya kocha na kumpa kitu anachokihitaji. Tumekuwa kwa kipindi kifupi ama cha hivi karibuni Simba amekosa mchezaji wa ndani ambaye ana ubora wa Valentino Mashaka. Wamekuja baadhi ya wachezaji wakaondoka, kama huyu mchezaji ambaye yuko Singida Black Star kwa hivi sasa, Habibu Kyombo, yes, na huyu ambaye alitoka Azam, amewahi kupita Azam. Wamepita lakini hawakuonyesha changamoto kwenye lile eneo kutokana na wachezaji ambao walikuwepo kwa kipindi hicho, lakini yeye Valentino Mashaka anajaribu kuonyesha kuwa yeye ni tofauti na wachezaji ambao wamepita. Steven Mukwala anafunga na yeye anafunga. Mechi iliyopita amefunga, leo anaweka goli lake la pili. Kama mchezaji unaendelea kujijengea shauku na imani kwa kocha, lakini pia kwa wewe binafsi. Kama unafunga maana yake kuna kitu ambacho unakiongeza kwako, ile hali ya kujiamini inaongezeka, na ndivyo striker anapaswa kuwa. Kama ukipata nafasi jaribu kuonyesha kwamba wewe ni striker.
Malize na ile hapa Yusufu. Golini yuko Musa Kamara, clean sheet ya pili. Tunaweza kusema kwamba Aishi Manula hawezi kukaa pale, Musa yupo.
Haimaanishi kwamba hawezi kukaa, lakini atakaaje na mchezaji anayeanza ni mzuri. Kila mchezaji anatamani kuanza, lakini shida huwa ni kwamba anapaswa kuanza wachezaji 11 na wachezaji wengi wanatamani kuanza. Kama ilivyo kwa Chamou Karaboue, anavyomwangalia Hamza kwa hivi sasa anamwangalia kwa jicho lingine kwamba nitawezaje kumtoa kijana kwenye kikosi cha kwanza na nikaingia mimi. Kama ambavyo ilivyo pia kwa Ateba ambaye amesajiliwa mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa dirisha kubwa. Ateba akiangalia hivi sasa Steven Mukwala, anamwangalia Valentino Mashaka, anajaribu kuangalia kwamba yeye ana kazi kubwa ya kufanya uwanja wa mazoezi. Lakini kwangu mimi naamini kama mchezaji ataendelea kufanya lile jukumu lake la kwanza la kufanya kile kocha ambacho anamwagiza, unapata tu nafasi, kwa sababu hakuna kocha yoyote duniani ambaye anaweza kumwacha mchezaji nje ambaye amempa kitu kizuri uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kuna salamu zinatumwa kwa baadhi ya namba, lakini pia hii inaongeza kwanza ushindani kwa wachezaji, kwa sababu kama unakuwa una nafasi ya kuanza moja kwa moja na ukahisi kwamba nje hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yako, kuna siku ambazo utacheza nomo tu, kama unacheza kawaida kwamba hata kama nitaharibu hakuna mchezaji ambaye atachukua nafasi yangu. Lakini kusajili wachezaji wengi bora ambao wenye uwezo wa kufanana, maana yake unaongeza ushindani wa namba na kuwajengia ile hali ya kuendelea kujituma zaidi ili waweze kukupa kile ambacho unakihitaji.
Bana Yusufu, nataka twende hapa. Bila shaka umeshuhudia Champions League, Young Africans dhidi ya Vital'O. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani na Young Africans wameshinda kwa goli nyingi?